Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam khatimul anbiya'i wa imamul mursalin. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغور الميامين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي هي معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي هي معادنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون. أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في روضة الجنان. وأسأله تعالى أن لا يرحمنا رؤيته كما آمن به صلى الله عليه وسلم، حيث يقول سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na rambirambi kumlekezea kiongozi wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba baada ya kuletwa yeye katika ulimwengu au katika mgongo wa ardhi hii, ndiyo mimi ninayezungumza na wewe unisikilize, tukapata perenya na wasaa wa mimi na wewe kuitwa nasi ni Waislamu. Kinyume na kwamba asingeliletwa hali hazitambuliki, ingekuwaje? Katika akili yako na mpito kabisa wa mawazo yako, wewe angalia, Allah amemleta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ni hizi unazoziona, mambo ndo haya unayoyaona, maasia ndiyo haya ambayo sisi, mimi na wewe na wale wengine tunaogelea namna hii. Na Bwana Mtume ameletwa na akaishi miaka kadri ya ile miaka aliyoishi tunayoifahamu. Sasa jiulize, kama asingeliletwa mwongozi kama huyu, hali zingekuwa vipi? Ama baada ya hayo, leo hii tutaenda kuzungumza japo kwa uchache, na taomba tuwe wafupi mno katika darasa yetu hii ya leo, na inakuja na maudhuu kwa jina fadhila za yule ambaye kwamba atamfuturisha aliyefunga. Naomba usafiri mimi na wewe tuwe tutasafiri pamoja ndani ya kitabu Riyadhu Salihin ukurasa 231 Babu fadhila man fatira saima, mlango ni fadhila za yule ambaye kwamba atamfuturisha alofunga na fadhila za yule aliyefunga anazozipata. Kwanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla tuingie kabisa kabisa ndani ya saumu, tunaenda kupata fadhila za aliyefunga kwamba naumu saimul ibada, usingizi wa aliyefunga hulipwa kana kwamba anafanya ibada. Wasamtuhu tasbih, na kunyamaza kwake mtu alofunga anahesabiwa kana kwamba analeta tasbih. Wa amaluhu mudhafu, na matendo yake ni yenye kukubaliwa. Waduau mustajaba, na mtu aliyefunga dua yake siku zote ni yenye kujibiwa. Sasa tujipendekezeshe na tujilazimishe kuzifanya ibadati za funga. Tupende hata kufunga na wafi, tupende hata kufanya mema, ili mema yaweze kujaza katika hazina zetu za mema. Tupende mimi na wewe kujikusanya katika kuyafanya mema kila wakati, hasa wema ambao kwamba utapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wema wa saumu ambao kwamba mimi na wewe tunataka kuambizana, na mimi na wewe tunapanga kuambizana leo hii au kukumbushana yale mazito ambayo kwamba tutayapata laiti tutawashughulikia waliofunga. Mimi sikuwa na uwezo wa kufunga, nina hali zangu labda za kiafya zinanizuia nisiweze kufunga kwa sababu labda siwezi kwa njia hii au nyingine. Basi je, kuna wema gani ambao kwamba naweza ufanya ili nikabahatika na mimi nikapata fungu kati ya yale mafungu ambayo laiti nitayafanya nitakuwa nimejitengezea khairati zingine. Sasa leo hii tumepanga kuzungumzia wema ule ambao kwamba anaupata, thawabu ambazo kwamba yuwazipata yule mtu ambaye kwamba atamfuturisha mtu aliyefunga, si kwa maudhi, si kwa matukano, si kwa kumtafuta maneno, amuache kutoka amefunga kutoka mwanzo mpaka mwisho, yani amsababishe kula yake yule aliyofunga, kula yake iwe ni wewe ndio uliosimamia. Na ndugu yangu katika imani, isiwe umebeba mizigo mabandali na mabandali, alafu huku unakata jasho kabisa. Ukiulizwa vipi shekhe, wasema bwana, tuko hivi sisi, malengo tunawatafuta waliofunga tuwalishe bwana. Hii itakuwa ni ria, hii ya kuifanya hivi itakuwa ni ria. Kumfuturisha ili usijulikane, futurisha ili ufanye bidii. Yani yeye anafuturu, lakini wewe ndiye uliyesababisha futuru, yale malipo yake. Usifanye vitu kwa ria, fanya vitu kwa ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa in taf'alu khaira, na ikiwa mtafanya mema, ikiwa mtafanya hiyo kwa ajili ya kwamba mnafanya mema, ya'lamuhu Allah, Mwenyezi Mungu anajua. Ikiwa haya mnayoyafanya ni kati ya zile njema, mnatafuta radhi zake, basi Allah anajua. Wakadhalika tukumbuke Allah subhanahu wa ta'ala katika ufunguzi wa maudhui yetu tumeitumia aya, Allah anasema man amila salihan fali nafsi, yule ambaye kwamba atafanya jema la aina yoyote, yule ambaye kwamba atafanya jema uzani wowote, yule ambaye atafanya chochote ambacho kwamba anakitafuta, lengo anatafuta radhi za Allah, fali nafsihi, basi anayoifanyia ni nafsi yake. Wa man asaa, na yule ambaye kwamba atafanya uovu, yule atafanya ria, yule atafanya tendo ambalo kwamba si jema, akafanya tendo lilokuwa baya, fa alaiha, basi anayoifanyia ni nafsi yake. Wama rabbuka bidhalamin lilabid, na inatupasa tujue kwamba Mwenyezi Mungu yeye si dhalimu atakayemdhulumu mja wake. Matendo masafi yatalipwa kwa usafi na matendo maovu yatalipwa kwa uovu. Lidha ndugu yangu, kila utakapotaka kufanya hasanati yako, make sure utaifanya kwa utaratibu uliokuwa mzuri na utegemee kwa Allah kuyapata malipo kama hayo. Wa an Zaidi bin Khalid Al-Juhaini au Juhaini, imepokewa hadithi kutoka kwa Zaidi bin Khalid Al-Juhaini radhiyallahu anhu, radhiya Allah imwendee, annabii sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba bwana mtume rehma na amani zimfikie yeye, bwana mtume amesema, man fatara saiman, yule atakayemfuturisha mtu aliyefunga. Bwana mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Man fatara saima, atakayemfuturisha mtu aliyefunga. Kwa sababu umeenda sokoni ukanunua vitu, lengo kwanza ni futari yako au futari ya watu wako, wewe huwezi kufunga. Na hatuzungumzi hili kwamba tunazungumza kupeana chance ya watu wasioweza kufunga, kwamba watu wasifunge wakitumia tendekeza. Hapana, huwezi kufunga, huwezi. Allah anazungumza ndani ya aya akisema, wa antasumu khairun in kuntum ta'lamun, na kama mtafunga basi ni bora iwapo mtajua hilo. Sasa siwezi kufunga, ndipo nimelichukua la kwamba nafuturisha. Bwana Mtume anasema man fatara saima, yule ambaye kwamba atamfuturisha mtu aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi ghair, yeye atapata malipo, yeye anayo malipo, ghairu annahu la yunqasu min ajri saiman shay, malipo ambayo kwamba yule aliyefunga hatopunguziwa chochote. Ah, mimi sitaki chakula chako bwana, utapunguzia thawabu zangu? Hakuna. Ukipokea hiyo futari, ukipewa, ukipokea, hupunguziwi ujira wako chochote. Yule aliyekupatia ana ujira wake, na wewe uliyepokea nawe pia una ujira wako. Mimi nina ujira, nimefunga, na yeye anapata ujira, kanifuturisha. Nafikiri hapo tumeelewana. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii ilivyozungumzwa aloipokea ni Tirmidhi. Waqala, na Tirmidhi hakunyamaza, bali alisema hadithu hasan, ni hadithi mzuri wa sahih, na vile vile ni hadithi iliyokuwa sahihi. Ndugu zangu katika imani, tujipendekezeshe katika kuwafuturisha waliofunga, iwapo sisi tutakuwa hatuna uwezo wa kufunga, na hata tutakapokuwa tumefunga pia tujipendekezeshe kuweza kuongeza khairati katika hasanati zetu, katika mizani zetu kwa kuwafuturisha watu. Wa an Ummu Ammarata Anasariya, imetoka hadithi au imepokewa hadithi kwa mama yake Amara An-Nasariya, radhi Allah imfikie yeye, anna Nabii sallallahu alaihi wasallam asema kwamba Mtume rehma na amani zimfikie yeye, dakhala alaiha, aliingia kwake Mtume, aliingia kwa huyu mama, alikuja kwa huyu mama. Faqaddamat ilayhi ta'ama, asema mimi nikamtangulizia kumpea chakula. Faqala, Mtume akasema kulli. Mtume akamjibu baada ya kwamba yeye mama anampea Mtume chakula, Mtume akamwambia kulli, kula au kula. Mama anasema faqult, nikamwambia inni saima, mimi nimefunga. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema rehma na amani zimfikie, inna saima, hakika mfungaji, tusalla alaihi malaika, huombewa ni malaika, idha akala, wakati anapokula, illa hata yaftar, hata yafrahu, mpaka atakapokuwa anamaliza. Hakika ya yule ambaye kwamba anamfuturisha aliyefunga, wakati ulipompea ile futari akawa anakula, basi ule wakati anapokula unaombewa wewe uliyefuturisha, unaombewa ni malaika. Malaika wanakuombea wakati ile futari uliyoipeana inaliwa, wanakuombea mpaka wakati atakapomaliza yule anayefuturu, au mpaka wakati atakaposhiba, wewe bado unapata thawabu. Kutoka anaanza lukma ya mwanzo mpaka wakati anashiba, anashukuru, wewe unapata thawabu. Malaika wanakuombea, si ati ni thawabu tu unapata from nowhere, hapana, ni malaika wanakuombea. Dua ile ambayo kwamba unaipata au thawabu zile unazozipata, malaika ndo wamechukua jukumu la kukuombea. Vile vile hadithi hii imepokewa na Tirmidhi, na Tirmidhi anasema ni hadithi mzuri. Ama tukimalizia, ndugu zangu katika imani, inatupasa mimi na wewe tupende kufuturisha, kwa sababu Bwana Mtume kalihimiza jambo hili. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, wa an Anas radhiyallahu anhu, imetoka hadithi kwa Anas radhi Allah mwendee, ana Nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani zimfikie, jaa ila Said bin Ubaida, alikuja mpaka kwa Said bin Ubaida radhiyallahu anhu, radhi za Allah zimwendee. Fajaa bi khubz, Said akaja na mkate, mkate wa zaiti, akaja na mkate wa zaiti.
Faakala, akala, thumma qal, kisha akasema Nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema Mtume rehma na amani zimfikie, aftara indakum saimina ama saimuna, wafuturisheni kwenu nyinyi waliofunga. Wa akala taamukum barad, kisha wale vyakula vyenu wale ambao kwamba wameshinda na funga, kuleni nyinyi wenyewe na muwalishe wale ambao kwamba wameshinda na saumu. Wasallat alaikum malaika, na mkifanya hivyo malaika huwaombeeni nyinyi, malaika huwa wanawaombea. Rawahu Abu Daud bi isnadi sahih. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa isnadi yake sahihi. Lidha, ndugu zangu, hapa tunaambizana na hapa tunaonyeshana umuhimu wa kulishana, umuhimu wa kufuturishana, umuhimu wa kumfanya mtu kutoka chungu mosi ya Ramadhani mpaka 30 iwe wewe umesimamia funga yake. Weniambie, kila siku unapata dua ya malaika, wewe una mangapi na mangapi na mangapi maovu umefanya? Ikiwa malaika watachukua jukumu la kukuombea kila siku, wewe mpaka Ramadhani ikianza mpaka inakwisha, si uko mbele wewe? Wewe si utakuwa umejenga pakubwa? Wewe si utakuwa umepata thawabu nyingi? Watu na watu wangapi umeshika watu watatu, hawa watafuturu kwangu kutoka siku Ramadhani inaanza mpaka inaisha, mtafuturu kwangu. Usionyeshe maudhi yoyote. Wewe kila siku ni kufuturu, tunakwenda kufuturu, tunakwenda hivyo tu mpaka Ramadhani iishe. Weniambie, utakuwa kwa Allah umejijengea makubwa kiasi gani? Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie mimi na wewe iwe tutazipata chansi za kuweza kuwafuturisha watu waliofunga, ili tukitaka radhi zake na tukitaka mema ambayo kwamba yatatoka kwake. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache na mafupi yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yaingie katika vifua vya Waislamu, yanifae mimi niliyezungumza na wewe unasikiliza. Allahumma ja'alna mimma nasma'una qawla fanatabi'una ahsan. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu birabbina. Allahumma rabbana ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya dhal jalali wal ikram. Mwisho tunaambizana ya kwamba wewe mpenzi mwangaliaji wa Maisha Khairat, usisahau kushare na kulike, ishare chaneli hii katika magrupu mbalimbali na kulike, wakadhalika yule ambaye kwamba atakwenda kuipata naye awe atasubscribe, ili tuweze kuisogeza mbali nyujumbe kama hizi na sadaka kama hizi, ili watu wote wazipate nafahati. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.